Pambano la Ibra Classic linaendelea mpaka sasa tunavyozungumza na wewe, pambano hili linaendelea katika usiku wa vitasa. Ibra Classic yeye anapigana na Chino. Shughuli ni kazi, shughuli ni pevu kweli kweli. Lakini tukiachana na pambano hilo, kulikuwa na mapambano mengine. Tunapitia baadhi ya mapambano tu hapa. Kulikuwa na pambano kati ya Mtanzania Idi Pialali amemkalisha kwa pointi Bryson Gayana kutoka pale nchini Malawi. Pambano hili lilikuwa ni pambano kali kweli kweli na lilikuwa ni pambano la 8 kwa usiku huu wa leo kutoka pale mkoani Tanga. Kutoka pale mkoani Tanga. Lakini kulikuwa na pambano jingine pia. Kulikuwa na pambano jingine, lilikuwa pambano kati ya Isa na Mpepeche, ndiye ameibuka mshindi kwa pointi dhidi ya Cosmas Cheka kwenye pambano hilo usiku huu, na lilikuwa ni pambano la saba. Lilikuwa pambano la saba kwa usiku huu wa leo. Kwa usiku huu wa leo katika pale mkoani Tanga, usiku wa vitasa Plus. Lakini pia kulikuwepo na pambano lingine kati ya Haida Mchanjo amemkalisha Yohana Mchanja kwa pointi kwenye pambano usiku wa leo, na hili lilikuwa ni pambano la sita katika usiku huu wa leo. Ukiachana na hayo pia kulikuwa na pambano jingine kati ya Emmanuel Mwakembe amemchapa Alian Kamote kwa pointi kwenye pambano la tano, lilikuwa pambano la tano usiku huu wa leo. Ni moja kati ya mapambano haya tunapitia ambapo mabondia ameweza kupata ushindi, tunawataja hapa. Nafikiri tufuatilie moja kwa moja ambapo tulikuwa tunakutangazia moja kwa moja. Lakini kulikuwa pambano lingine la wanadada, alikuwepo kati ya Halima Vunjabei amemkalisha Flora Machela kwa pointi kwenye pambano, lilikuwa ni pambano la 4 kwa usiku huu wa leo. Pambano jingine pia lilikuwepo pambano jingine hapa kati ya Egina Kayange amemkalisha Halima Bandora kwa pointi kwenye pambano hili, lilikuwa ni la tatu katika usiku huu wa leo. Lilikuwa ni pambano la tatu katika usiku wa leo. Lakini pia kulikuwa na pambano jingine kati ya Hakika Nicholas Mdoe ameshinda kwa pointi dhidi ya Alex Kachelewa kwenye pambano hili, lilikuwa ni pambano la pili katika usiku huu wa leo, yani usiku wa vitasa. Tutaendelea kukupa update zote kuhusiana na matangazo haya, lakini hizo ni taarifa fupi kuhusiana na pambano linaloendelea pale mkoani Tanga. Sisi kama DD Media hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa nyingine, tutakuletea update zote kuhusiana na mapambano hayo.